Majina naitwa Juma Kambi Mashauri, mkurugenzi wa J Millions HD. Nipo Mwanza, nimefika Mwanza muda huu kutokea Dar es Salaam kwenye tuzo za Tanzania Event Planners Award nikiwa mmoja ya washindi nationwide kwenye category ya Best Photographer Tanzania. Kwa nashukuru sana, na washukuru watu wote, nawashukuru mashabiki zetu ambao wameweza kutupigia kura kwenye hii nomination mpaka tumeweza kuwa washindi nationwide, kwa sababu categories zilikuwa nyingi, kuna Lexon nationwide. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana ambacho sisi, mimi kama mkurugenzi kwa niaba ya ofisi nzima na timu nzima ya J Millions HD, tulikuwa tunafurahi sana. Ni furaha isiyo na kifani kwa sababu hii inadhihirisha kwamba nini tunafanya kwenye jamii na jamii inashuhudia na imeona nini ambacho tunakifanya. Kwanza, J Millions ina slogan. J Millions ni kampuni ambayo inadili na kutunza na kutengeneza kumbukumbu aina zote. Kwa hiyo slogan yetu ni sisi ni enjoy the difference. Furahia mabadiliko, furahia utofauti. Kwa sisi tunafanya kila aina ya creativity kuhakikisha wateja wetu wanapata kitu cha tofauti, kitu ambacho kinaishi leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nafikiri jitihada, juhudi ambazo zimetufanya Watanzania wakaona sisi tunastahili kupata hizi tuzo. Sio uchawi wala sio bahati mbaya, ni kitu ambacho kipo na kinaonekana. Kwa hiyo tumepata tuzo ya kwanza mwaka jana Best Photographer, mwaka huu tumepata Best Videographer, lakini hii pia mwaka huu huu tumepata Best Photographer kwenye Tanzania Event. Kila kitu kinahitaji investment, uwekezaji. Ili uweze kuwa bora na uweze kufanya vizuri lazima invest, na investment zinatofautiana. Kuna investment of time, kwa maana ya muda, lazima uwekeze katika muda, lazima uwekeze katika knowledge, kwa maana ya elimu, lazima uwekeze katika fedha ili uweze kupata kitu kizuri, lakini lazima uwekeze katika discipline. Kila kitu kinahitaji discipline, uwe na nidhamu ya kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi ni miongoni mwa watu tunafanya vizuri, watu wengi tunafanya vizuri sana na tunaona, na kama nilivyosema teknolojia imekuwa, mtu kufanya vizuri sasa haihitaji ushahidi mwingi, vitu viko wazi, teknolojia imekuwa, watu wanaona. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba ni to invest katika kila kitu, katika muda, katika skills, tujifunze sana kwa sababu vitu vinabadilika as time goes. Picha ya mwaka juzi na mwaka huu ni vitu tofauti, vitu vingi vimeongezeka, elimu imekuwa kubwa, uwanda unatanuka. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema kwamba ni tujaribu kuinvest, tuinvest sana katika hayo maeneo ambayo nimeyataja na maeneo mengine mengi ambayo sijayataja, ili tuweze kufanya vitu vizuri na viweze kutambulika, pia thamani yetu iweze kuwa juu na iweze kupanda. Vijana ambao wanatamani kuwa kama sisi, ni cha kwanza kabisa nimesema hakuna kitu chepesi, kila kitu kina procedure. Huwezi fika tatu kabla moja na mbili hujafika. Kwa hiyo nipende tu kuwashauri kwamba to invest kwenye elimu, to invest kwenye discipline, to invest kwenye pesa, to invest kwenye kila kitu ili tuweze kuwa watu ambao tunatamani kuwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akawa na plan na asizifikie, labda tu boundaries mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea, lakini kama tutafuata procedure vizuri, tukawa na discipline na tukainvest maeneo yote vizuri, tunaweza kuwa wote ambao tunataka kuwa. Yeah. In the way of returning back to the society, J Millions ina academy ambayo huwa tunafanya program za kuwafundisha vijana na kuwawezesha elimu, na J Millions Academy imetoa vijana wengi sana. Watu ni mashuhuda kama wanaweza kushuhudia, tumetoa vijana wengi ambao tumewapa skills, na kwa bahati nzuri skills zinafanya kazi mpaka leo, watu wanaweza kuendesha maisha yao na ni watu wakubwa sana kwenye hii career au hii industry ya picha na video. Kwa hiyo tuna academy, ofisi zetu zinapatikana Mwanza, kwa Mwanza zinapatikana Nyerere Road, Almas Tower Building, floor ya 3. Wapo pale academy iko, tunatoa mafunzo ya picha na video, graphics designing na kila kitu. Lakini kwa Dar es Salaam ofisi zetu zinapatikana Mikocheni, Mazinde Street au kona ya Mawaziri tunapatikana. Kwa hiyo tuna ofisi Mwanza Na Dar es Salaam. Unaweza kuona kwamba J Millions HD tumeshajitanua kiasi kwamba wateja watuamini na mashabiki zetu waendelee tu kutuamini. Kwa vijana ambao wanatamani kujifunza, sisi tuna hiyo room kwa sababu tunaamini katika kuwasupport vijana wenzetu waweze kupanda na kuwapa material. Sisi hatubani material, ndio maana tumeweza kuanzisha academy ili tuweze kuwanyanyua wengine ambao wanatamani kukua na kujua vizuri hii industry waweze kufanikiwa kupitia hiki kitu. Yeah.
Sawa, kwa majina yangu mimi naitwa Isaac Fidel almaarufu kama Simple, ni manager wa J Million HD. Asante. Kwanza pia nianze kutoa shukrani kwa mashabiki zetu, wateja wetu na watu wote wanaoendelea kutuamini kama J Million HD. Cha kuahidi kwa mwaka huu wa 2026 watarajie mambo mazuri kutoka kwetu. Toka mwanzo tulikuwa na spirit ya kufanya kazi, hatukuwaangusha na tuna imani hii tuzo haijaja kwetu kwa bahati mbaya. Ni imekuja kwa sababu ya spirit tulionayo kwenye kazi, kujituma, heshima, nidhamu kama alivyosema mkurugenzi. Kwa hiyo nawaahidi kwa huu mwaka tutaendelea kufanya mambo mazuri na tutatoa huduma iliyo bora na tunawakaribisha sana. Steam ndio tunaenda kufungua, mtarajie mambo mazuri. Sio mtu wa kufuata mifano au kuiga mifano ya watu walioshindwa. Mimi siku zote huwa nachukua mifano au huwaga naiga mifano kwa watu waliofanikiwa. Na washauri vijana wasiangalie watu walioanguka. Watu walioanguka waangalie kujifunza, kuangalia walianguka wapi au waliteleza wapi. Kwa hiyo mimi napenda sana kujifunza kwa watu walioendelea na watu wenye mafanikio. Kwa hiyo pia nawashauri vijana ambao wako kwenye game au wanaotamani kuwa wakubwa zaidi, kikubwa kwanza huwa ni Mungu. Wamtegemee Mungu. Kitu cha pili, heshima. Lazima uheshimu kila mtu unayekutana naye kwenye game. Heshima inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana. Kitu kingine ni uvumilivu. Vijana wengi tunakosa uvumilivu. Unajua kabla sisi kufika hapa kuna changamoto tulizipitia. Kwa hiyo mtu anaweza akaona tu kwamba J Million amekuwa leo amechukua tuzo ya taifa kama hivi, lakini nyuma ya J Million kufika hapa tunabeba hii tuzo, kulikuwa kuna changamoto ambazo tulizipitia. Mtu anaweza akaona ni wakati mfupi sana mpaka sisi tunapata hii tuzo, lakini tumewekeza vitu vingi. Kwa hiyo wawe wavumilivu. Kwenye uvumilivu kuna vitu vingi sana, unaweza ukajifunza vitu vingi na vitakufanya ufikie ndoto zako. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Hawa dada zetu, mama zetu pia niseme, kwa sababu ni mama zetu wajao, mabinti zetu, dada zetu. Sisi kama J Million tuna kwenye darasa letu tuna mabinti na pia tuna mabinti ambao ni mfano. Tumesha wapo kwenye game, nadhani nyinyi ni mashahidi mnaoona. Ni watu wote waliopita kwenye darasa la J Million HD, J Million Academy. Kwa hiyo sisi hatubagui kwa sababu sisi pia tunaamini kwenye wanawake. Kwa sababu wanawake, yani wanawake ndo mama zetu. Wanawake ndo wametulea toka tukiwa chini. Kwa sisi kama J Million tumewapa kipaumbele kwa kiasi kikubwa. Hata pia ukiangalia kwenye programu zetu za masomo tunawathamini sana na tunawapa muda mzuri. Hata ofisini kwetu ukifika pale utakuta kuna wadada ambao wanafanya hizi kazi. Kwa hiyo sisi tunawathamini sana dada zetu na pia wasiogope. Milango ipo wazi. Yaani wakifika J Million Academy watapokelewa na wasijifeel vibaya kwa chochote. Sisi J Million tupo kwa ajili yao na tunaendelea kutoa kipaumbele. Pia kuna nafasi ambazo zipo huwa tunazitoa, hizo atazizungumzia sana mkurugenzi kwenye programu zetu za masomo kwa hawa dada zetu.